Huduma hii kwa siku hii ya leo. Tuwape amina waimbaji waliotoka kwanza. Nataka amina kwa washiriki, maana amina ilitoka kwa waimbaji tu. Tuwape amina waimbaji waliotoka. Amina ya kwanza, amina ya pili, ya tatu na ya mwisho. Bwana bariki sana mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi kichopo hewani ni Uimbaji na Karama. Tupo hapa bado katika jimbo la Western Tanzania Conference. Na tuko katika kipengele cha uimbaji na karama, na kama unavyotazama sasa tuko na mwalimu wa kwaya ama kiongozi wa kwaya hii. Atatueleza kidogo tu kwamba hii kwaya kwanza, naitwa mimi Yohana Benjamin, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahini John Kihila.
Kihila. Nadhani hata kwenye grupu la matendo ya kanisa umo. Umo. Hebu tueleze sasa kwamba mnaenda kuimba wimbo gani sasa hivi?
Kwa sababu mkutano huu ni mkutano wa uinjilisti wa vitabu, kuna wimbo ambao unakazia na kukuzia kuhusiana na usambazaji wa vitabu ili watu waweze kusoma ujumbe wa neno la kweli la Mungu, waweze kumtambua Mungu na kumwamini katika saa hii ya mwisho.
Bwana akubariki sana. Iko ina waimbaji wangapi mpaka sasa?
Hii kwaya kwa haraka haraka ina waimbaji 35, lakini waliokuja hapa takriban waimbaji 25.
25. Maana mara ya mwisho kwenye makambi mwaka juzi, ilikuwa mwaka juzi kule Biharamulo. Kwa wengi sana. Ila Bwana abariki, mnazidi nimesikia nyimbo zenu ziko vizuri sana. Mmeshatoa video?
Tuliwahi kutoa video, lakini tuna mpango wa kutoa tena video hapa karibuni mwezi wa 3 au wa 4.
Itakuwepo.
Tunaishi katika siku zile za mwisho, matukio yalotabiriwa yanatimia. Tupeleke ujumbe, onyo kwa ulimwengu, lililoandikwa na nabii kwenye kitabu. Tunaishi katika siku zile za mwisho, matukio yalotabiriwa yanatimia. Tupeleke ujumbe, onyo kwa ulimwengu, lililoandikwa na nabii kwenye kitabu. Peleka ujumbe, sambaza vitabu, watu wote wajue Yesu yu aja. Peleka ujumbe, sambaza vitabu, watu wote wajue Yesu yu aja. Watu waangamia bila ya maarifa, kwani hawasomi neno la Mungu waokoke. Wasoma magazeti, vitabu vya hadithi, tupeleke neno la kweli wote walisome. Watu waangamia bila ya maarifa, kwani hawasomi neno la Mungu waokoke. Wasoma magazeti, vitabu vya hadithi, tupeleke neno la kweli wote walisome. Peleka ujumbe, sambaza Yuaja. Watu wote wajue Yesu yuaja. Watu wote wajue Yesu yuaja.
Watu wote wajue Yesu yuaja. Yes, na nimesikia kuna baadhi ya nyimbo ubeti fulani mnasema mnaosoma magazeti, mnaosoma sijui riwaya, mjue Yesu anakuja. Lakini sasa kwenye magazeti katika kanisa hili la Waadventista Sabato wana gazeti lao linaitwa Sauti Kuu. Kwa hiyo unaruhusiwa tu kwenda kununua hilo gazeti ukajipatia mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Sasa wanaopanda jukwani ni Edeni. Edeni. Karibuni sana. Edeni, tunatakia safari njema. Biharamulo tunatakia safari njema sana. Karibuni tena katika ibada siku nyingine. Wanaopanda jukwani mtazamaji ni Edeni Kwaya. Watakuja na wimbo mmoja nao wakati huu. Mwalimu wa kwaya ama kiongozi wa kwaya ambaye ni msemaji wa kwaya, naomba nionane naye hapa tuzungumze mawili matatu hivi. Mwalimu wa kwaya tafadhali, ama kiongozi msemaji, au ndo ambaye anatengeneza kule. Ni dada mzuri kabisa hapa alovaa mawani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusogee huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Roselina.
Rosie?
Roselina
Roselina. Wewe kabila gani?
Muha.
Ah, sawa. Sawa kabisa. Sasa hebu tueleze wimbo gani mnaenda kuimba sasa hivi?
Tumeagizwa na Bwana.
Tumeagizwa na Bwana. Ndio wewe umetunga wimbo?
Hapana.
Ah, basi sawa. Tumeagizwa na Bwana ndio wimbo mnaenda kutuimbia. Hii Edeni iko wapi? Maana wiki iliyopita. Okay. Sawa. Waimbaji au sauti ya nne na bass. Sawa. Wiki iliyopita tulikuwa Nzega na kuna Edeni. Wewe unafikiri kwa nini kwaya nyingi zimekuwa Edeni, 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 Edeni? Kwa nini msingebadilisha jina jingine likawa ni jepesi kutamkika ama mkiwa mnahitajika? Inaweza ikatokea Edeni ikaitwa nyingine, kumbe ilikuwa ni nyie. Hamuoni kuna utata pale kwamba Edeni, Edeni zimekuwa nyingi sana?
Hamna. Kwaya yetu haitwi Edeni. Kanisa ndilo Edeni.
Ila kwaya
Bustani.
Wapeni Amina bustani. Au imekomea hapo tu bustani au kuna kamuendelezo tena?
Ni bustani tu.
Edeni mmeisema nyie. Mmeisema nyie Edeni, ye ni bustani. Kwa hiyo kwaya bustani mnakuja na wimbo mmoja, si ndio? Ina waimbaji wangapi?
Ina waimbaji 40.
40. Ila wengine bado hawajafika, si ndio?
Wengine wana dharura, wengine wagonjwa.
Bwana akubariki sana dada Rosie. Asante sana.
Tumeagizwa na Bwana kupeleka ujumbe wa Mungu kwa njia ya vitabu, tumalize kazi. Tumeagizwa na Bwana kupeleka ujumbe wa Mungu kwa njia ya vitabu, tumalize kazi. Tupeleke neno lake Mwokozi, watu wote wapate kusikia, kila aminiye abatizwe kwa jina lake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ili watu wote wapate okolewa. Tupeleke neno lake Mwokozi, watu wote wapate kusikia, kila aminiye Jina lake Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ili watu wote wapate okolewa. Sikieni kisa chake Bwana Yesu akiwa anaenda Yeriko. Alipokuwa njiani alikutana na Timayo mwana wa Timayo. Timayo kauliza, ni nani anapita? Tazama Yesu anapita, mwana wa Daudi. Tazama Yesu anapita, mwana wa Daudi. Sikieni kisa chake Bwana Yesu akiwa anaenda Yeriko. Alipokuwa njiani alikutana na Timayo mwana wa Timayo. Timayo kauliza, ni nani anapita? Tazama Yesu anapita, mwana wa Daudi. Tazama Yesu anapita, mwana wa Daudi. Nirehemu Bwana wangu, mwana wa Daudi, nirehemu. Niguse, niguse, niguse mwana wa Daudi. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nirehemu Bwana wangu, mwana wa Daudi nirehemu. Niguse, niguse, niguse mwana wa Daudi. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nasi leo Bwana Yesu anapita, tumweleze shida zetu zote. Tuache kabisa mavazi machafu yaliyojaa dhambi za dunia. Yesu anauliza, ninyi mwataka nini? Tuguse Bwana wetu Yesu, na sisi tupone. Tuguse Bwana wetu Yesu, na sisi tupone. Nasi leo Bwana Yesu anapita, tumweleze shida zetu zote. Tuache kabisa mavazi machafu yaliyojaa dhambi za dunia. Yesu anauliza, ninyi mwataka nini? Tuguse Bwana wetu Yesu, na sisi tupone. Tuguse Bwana wetu Yesu, na sisi tupone. Nirehemu Bwana wangu, mwana wa Daudi, nirehemu. Niguse, niguse, niguse mwana wa Daudi. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nirehemu Bwana wangu, mwana wa Daudi nirehemu. Niguse, niguse, niguse mwana wa Daudi. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu.
Wangu mwana wa Daudi nirehemu. Niguse, niguse, niguse mwana wa Daudi. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu. Nimeketi mimi siku nyingi njiani, mwana wa Daudi nirehemu.
Sauti yake nikatoka dhambini, akaniweka huru. Nilipotanga mbali, nikasikia sauti yake ikiniita njoo, mimi niliye mdhambi, ndipo nikapata wokovu kupitia sauti yake, nikatoka dhambini, akaniweka huru. Ni mara ngapi umekutana tuita tukamrudie yeye? Wanadamu wa leo tumefanya mioyo migumu, tumekuwa na mashaka, tumemsahau Mungu, tumevunja agano lake, tumeziasi sheria. Leo Yesu anatuita tukamrudie yeye. Ni mara ngapi umekutana na Yesu akikusihi mwanangu, njoo nikupumzishe. Ni mara ngapi umekutana na Yesu akikusihi mwanangu, njoo nikupumzishe. Ni mara ngapi umekutana na Yesu akikusihi mwanangu, njoo nikupumzishe.
Laza ya mpingo hiyo.
Gomora, nawe ndugu ukiwa kama Lutu, upokee mwaliko wake Bwana. Tunaishi wakati kama ule wa Sodoma pia nayo Gomora, nawe ndugu ukiwa kama Lutu, upokee mwaliko wake Bwana. Mwaliko malaika wa Mungu, tumcheni Mungu na kumtukuza. Saa ile ya hukumu yake. Tumcheni Mungu na kumtukuza. Mwaliko malaika wa Mungu, tumcheni Mungu na kumtukuza. Saa ile ya hukumu yake. Tumcheni Mungu na kumtukuza. Mwaliko malaika wa Mungu, tumcheni Mungu na kumtukuza. Saa ile ya hukumu yake. Tumcheni Mungu na kumtukuza. Mwaliko malaika wa Mungu, tumcheni Mungu na kumtukuza. Saa ile ya hukumu yake. Tumcheni Mungu na kumtukuza.
Mcheni Mungu na kumtukuza. Wapeni amina. Ah, jamani huku mna viladha fulani vizuri. Hey, mna video jamani? Ipo. Sasa simnipe niondoke nayo. Mnataka waonekane wengine tu. Yaani kama kuna mwimbaji ana video, kuna kwaya na video, hakikisha unaacha nakala yako. Tumeelewana? Kwaya gani dada? Kwaya gani huko tunaenda tu? Kwaya gani?
Agano kwa
Agano. Ni ya wapi?
Kabale.
Kabale. Sawa. Sawa kabisa. Mpendeza jamani. Agano wanakuja na wimbo mmoja. Wanakuja na wimbo mmoja mtazamaji, kama unajiunga ni uimbaji na karama. Maoni yako ni muhimu sana katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo. Mwalimu wa kwaya yuko wapi? Ah, baba. Habari ya uzima.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Maisha yanaenda.
Fresh.
Hivi Kiha tunasalia na wasalimu vipi? Au wewe sio Muha?
Ni muha.
Haya sawa. Na wasalimuje sasa?
Mwiliwe.
Mwiliwe, alafu mimi wewe una, yani mimi ndo nikwambie mwiliwe.
Ukiniambia mwiliwe manake nami nakujibu hivyo hivyo.
Ah, kaa hapo nikwambie sasa. Mwiliwe.
Mwiliwe.
Mwiliwe. Sasa si ndo jamani ameniambia hivyo kwamba nikimwambia na mimi namrudishia naye ananirudishia. Kwa hiyo imeisha hivyo tu kwamba habari ya uzima salama, salama. Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni mwiliwe. Asubuhi
Asubuhi ni mwakee.
mwakee. Kama Wakuria. Alafu mchana, jioni.
Mwiliwe. Hiyo hiyo.
Sawa. Na kina mama ni hivyo hivyo. Mwiliwe.
Mwiliwe.
Haya bwana mtazamaji, mnakuja na wimbo gani?
Yesu anaita.
Nani?
Yesu anaita.
Yesu anaita. Unahisi umetolea katika kitabu gani huo wimbo unagusagusa kwenye kitabu gani cha maandiko matakatifu?
Mathayo anaelezea kwamba watu wote wenye shida wamwendee yeye. Kwa hiyo kama mtu ana matatizo amwendee Yesu Kristo.
Bwana, wanakuja na wimbo mmoja. Karibuni sana.
Alipokwenda South Africa, Yesu alimuaga mchumba wake Sara, kwaheri, nitarudi kukuchukua. Baada ya hapo Sara kapata mchumba mwingine, wakakubaliana. Alipokwenda South Africa, Yesu alimuaga mchumba wake Sara, kwaheri, nitarudi kukuchukua. Baada ya hapo Sara kapata mchumba mwingine, wakakubaliana. Sara, Yesu analia, urudi kwake, usikawie, fanya haraka. Sara, Yesu analia, urudi kwake, usikawie, fanya haraka. Alipopaa kwenda mbinguni, Yesu aliwaaga wanafunzi wake wote, msifadhaike, nitarudi kuwachukua. Cha kushangaza wanadamu tumemchagua Shetani na kumuacha Yesu. Alipopaa kwenda mbinguni, Yesu aliwaaga wanafunzi wake wote, msifadhaike, nitarudi kuwachukua. Cha kushangaza wanadamu tumemchagua Shetani na kumuacha Yesu. Wanadamu, Yesu anaita, turudi kwake, tusikawie, tufanye haraka. Wanadamu, Yesu anaita, turudi kwake, tusikawie, tufanye haraka. Wanadamu, Yesu.
Naitwa nani?
Naitwa Rehema Samuel Hitra.
Samuel Rehema Itra K. Mpeni Amina. Uko vizuri. Sasa tunaanza na wewe hapa hapa. Nyie si waimbaji, mkimaliza mnashuka. Sawa eh? Haya, mkaka mwingine. Mkaka mwingine. Hivi jamani, mnajua mnachezea fursa hapa? Eh? Sio kwaya hii.
Dada, naomba upresent sasa hapa. Mtazamaji, ni uimbaji na karama kanisani na tuko na dada hapa, atakuwa anakaribisha kwaya baadhi na nimempa ofa ya kukaribisha hii kwaya. Karibu kwa watazamaji wa kuone sasa.
Asante.
Tazama kamera.
Ndiyo.
Sasa nimekupa nafasi ya kukaribisha hii kwaya.
Asante. Iliyoko mbele yenu ni sauti kwaya kutoka Sauti ya Nyikani, na tunapenda kuisikiliza kwa wimbo mmoja. Naamini wote mko tayari kusikiliza, na katika mkutano huu tuko katika semina ya uhamasishaji wa mambo ya kiroho na semina za uinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo nategemea kwamba hii kwaya itatoa wimbo mmoja kwa namna ambavyo vitabu vinapaswa kupelekwa mbele za watu kwa mataifa ili wamuone Yesu.
Amina.
Karibuni kwaya.
Asante. Karibuni kwa wimbo mmoja. Mama.
Karibuni sana kwaya ya Nyikani.
Sawa kabisa. Asante.
Usiogope mambo magumu ukutanayo katika safari. Mungu hawezi kukuacha ujaribiwe kiasi cha kushindwa. Usiogope mambo magumu ukutanayo katika safari. Mungu hawezi kukuacha ujaribiwe kiasi cha kushindwa. Mlango wa majaribu uko wazi, ni Yesu pekee mshindi wa yote. Mlango wa majaribu uko wazi, ni Yesu pekee mshindi wa yote. Usiogope mambo magumu yakupatayo katika imani. Unapokata tamaa ndugu, ndipo ushindi hupatikana. Usiogope mambo magumu yakupatayo katika imani. Unapokata tamaa ndugu, ndipo ushindi hupatikana. Mlango wa majaribu uko wazi, ni Yesu pekee mshindi wa yote. Mlango wa majaribu uko wazi, ni Yesu pekee mshindi wa yote.
Iwe kama mke wa Ayubu alitaka kumwangusha mumewe. Simama ndugu, kwa zamu yako kuitetea imani yako. Tusiwe kama mke wa Ayubu alitaka kumwangusha mumewe. Simama ndugu, kwa zamu yako kuitetea imani yako. Mlango wa majaribu uko wazi, ni Yesu pekee mshindi wa yote. Mlango wa majaribu uko wazi, ni Yesu pekee mshindi wa yote.
Mtetezi wangu. Asanteni sana. Na mtazamaji, tuliahirisha matangazo yetu kwa muda mfupi kidogo. Kama umeona nimebadilisha na sweta kabisa, kuna mvua hapa imetukuta, ni mvua kubwa sana. Ambapo ilikuwa ni baraka tu pale mchana mara baada ya huduma kuu, mchungaji aliombea kwamba kuanzia sasa ni rehema ya mvua kumwagika hapa, na ni kweli imeanza. Tutaenda kulima sana eti. Wewe umelima nini?
Nimelima mahindi, maharage.
Huku sana sana ni mahindi
Kilimo sana ni mahindi, maharage, hata kama mtama mweupe, mwekundu.
na mtama tena na ndizi.
Na ndizi zote tunalima.
Mawese.
Mawese yapo.
Migebuka.
Migeuka hamna.
Sawa sawa. Okay, na mtazamaji ndio hivyo tunaanza hivyo hivyo na mvua inavyonyesha, watu wa Mungu wameamua waimbe tu. Na sisi tumeona tuanze hivyo hivyo. Mtazamaji, karibu tubarikiwe na matangazo haya. Mtangazaji yule wa kike yuko wapi?
Nipo.
Njoo sogea sasa mama hapo. Karibu sana.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Star Religion, baada ya kuwa tumepata mapumziko mafupi kulingana na hali ya hewa ya mvua, sasa walioko mbele yetu, mpenzi mtazamaji, ni waimbaji wa kwaya ya Chemchemi kutoka Mtoni, mtaa wa Mtoni. Wanakuja na wimbo wao mzuri ambao unasema hatuwezi kunyamaza. Karibu mtazamaji wetu na msikilizaji uweze kubarikiwa kwa wimbo huo. Karibu sana.
Asante, karibuni sana.
Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kukaa kimya, kwani Bwana ametupatia agizo lake. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kukaa kimya, kwani Bwana ametupatia agizo lake.
Idara kanisani zote, Lete mmoja kila mwaka tunza. Shule ya Sabato kazi, Lete mmoja kila mwaka tunza. Kila mshiriki wetu, Lete mmoja kila mwaka tunza. Kwa kuwa ndio wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Tutakwenda milimani, mabondeni tutakwenda, mijini na vijijini kote tumeagizwa. Tutakwenda milimani, mabondeni tutakwenda, mijini na vijijini kote tumeagizwa. Moto wa Injili, moto wa utume, msukumo wetu ni kuongoa roho. Moto wa Injili, moto wa utume, msukumo wetu ni kuongoa roho. Idara kanisani zote, Lete mmoja kila mwaka tunza. Shule ya Sabato kazi, Lete mmoja kila mwaka tunza. Kila mshiriki wetu, Lete mmoja kila mwaka tunza. Kwa kuwa ndio wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Moto wa Injili, moto wa utume, msukumo wetu ni kuongoa roho. Moto wa Injili, moto wa utume, msukumo wetu ni kuongoa roho. Idara kanisani zote, Lete mmoja kila mwaka tunza. Shule ya Sabato kazi, Lete mmoja kila mwaka tunza. Kila mshiriki wetu, Lete mmoja kila mwaka tunza. Kwa kuwa ndio wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike.
Mmeniweza. Tunza. Yaani kwa tu tunza. Lakini mwishoni nikauelewa. Wito wetu mkuu Tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Sasa mimi nilikuwa naimba besi. Hebu njoo hapa mama, njoo tu, njoo hapa. Njooni hapa. Na nyie sauti ya nne hapa hapa, na sauti ya pili na ya kwanza. Sauti ya tatu awepo hapa mmoja mmoja haraka haraka. Ehe. Wito wetu mkuu. 1 2 ni hivyo ni kio. Mmoja agonge sasa msoloji. Msoloji yuko wapi? Msoloji. Ehe, njoo mama. Ehe. Ehe, 1 2 twende. Anzisha mama, anzisha. Hapa hapa anzisha. Chorus tu.
Idara kanisani zote.
Lete mmoja kila mwaka tunza.
Kazi.
Lete mmoja kila mwaka tunza. Lete mmoja wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Wito wetu mkuu tulioitiwa baada ya kazi tukapumzike. Asanteni. Asanteni, mmeniweza. Mnipe na maji kabisa nishushie. Haiwezekani. Unajua hizi sauti za magitaa, yani ili uimbe vizuri sauti ya nne lazima uimbe unakoloma. Wito wetu mkuu. Yani ile mkuu hautakiwi itaje mkuu. Mkuu. Asanteni sana. Bwana awabariki sana. Huku iko vizuri sana.
Wapanda milima, wapanda milima, wapanda milima wakitafuta kondoo wa Bwana. Wapanda milima, wapanda milima, wapanda milima wakitafuta kondoo wa Bwana. Kondoo wa Bwana waliopotea, kondoo wa Bwana waliopotea. Wapanda milima wakitafuta kondoo wa Bwana, kondoo wa Bwana waliopotea, kondoo wa Bwana waliopotea. Wapanda milima wakitafuta kondoo wa Bwana. Twendeni sote, twendeni sote, twendeni sote tukatafute kondoo wa Bwana. Twendeni sote, twendeni sote, twendeni sote tukatafute kondoo wa Bwana, kondoo wa Bwana waliopotea, kondoo wa Bwana waliopotea. Wapanda milima wakitafuta kondoo wa Bwana, kondoo wa Bwana waliopotea, kondoo wa Bwana waliopotea. Wapanda milima wakitafuta kondoo wa Bwana.
Haleluya. Mmeniacha vibaya. Kondoo wa Bwana. Kuna kilugha mmekiongea, ni kipi hicho? Ni Kiswahili. Tupanda milima tukimtafuta kondoo wa Bwana. Then live. Twende tupanda milima 1 2 3. Twende. Ehe.
Amina kubwa sana. Kwa hiyo wanaopanda milima ni nyie wainjilisti, mwende mbali.
Injili haikuchukua muda, upinzani nao ukainuka kwa nguvu. Injili haikuchukua muda, upinzani nao ukainuka kwa nguvu. Wateule kila kipindi walisimama kwa zamu zao, Injili ikasonga mbele, ndiyo maana leo tuko hapa. Wateule kila kipindi walisimama kwa zamu zao, Injili ikasonga mbele, ndiyo maana leo tuko hapa. Ni vizuri kama lini. Kazi hii maalum ilifanywa na watu kwa mshikamano wa kanisa, agizo lilitimizwa. Kazi hii maalum ilifanywa na watu kwa mshikamano wa kanisa, agizo lilitimizwa. Na leo Mungu anasubiri ya utumishi itawale kanisa. Na leo Mungu anasubiri ya utumishi itawale kanisa. Itawale kanisa. Itawale kanisa. Kazi hii maalum ilifanywa na watu kwa mshikamano wa kanisa, agizo lilitimizwa. Kazi hii maalum ilifanywa na watu kwa mshikamano wa kanisa, agizo